Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU, Zuhura Kopa. ZUCHU bwana hapa akiwa na pata maji kidogo kwenye swimming pool ya anaogelea zake. Kizuchu bwana kirembo kwelikweli. Kama ambavyo kinaonekana kirembo kirembo kwelikweli hapa. Kila mmoja amezungumza lake baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa, kwa sababu kwamba huyu naye hivi hiko kiuno chako waga kina kazi ama tangia uambiwe unajua basi imekuwa kazi. Mtoto wa Kiislamu mzima kazi kuzungusha kiuno hovyo, sijapenda na sitopenda katu. Watu wanasema kwamba ZUCHU tokea ameambiwa anajua kiuno chake ni kizuri basi. Huyu hapa anasema kwamba amekuwa mara zote akizungusha kiuno hovyo. Huyu akaja akasema wivu tu huo. Huyu akaja akasema kwamba umemuona. Huyu akaja akasema I love her. She is so creative, kwa emoji ya moto. Huyu akaja akasema love you ZUCHU, I love you ZUCHU, I love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba ZUCHU the number one artist in Africa. Okay. Watu wanamsifia hapa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama unamkubali ZUCHU gonga like hapa. Huyo akaja akasema kwamba tumbo nalo usisahau kulipaka. Huyo akaja akasema kwamba ZUCHU bwana, hebu tupe wimbo au tupe album please. Huyo akaja akasema pia kwamba Zuhura stunning ZUCHU. Huyo akaja akasema pia kwamba ZUCHU, mbona Instagram yako imepoa sana mama la mama? Nini shida? Nini tatizo? Mbona Instagram yako imepoa sana? Mwingine pia akaja akasema kwamba ila kazuchu bwana ni kazuri kweli kweli. Akaja akasema kwamba sura yako ya upole ZUCHU. Anasema Chuchu mimi nakupenda sana. Akaja akasema pia kwamba hasa ulishindwa nini kuweka okay. Akaja akasema kwamba ZUCHU I love you so much. Akaja akasema pia kwamba wow, mke halali wa Simba tuseme inshallah. Kwamba bwana ZUCHU ndo mke halali wa Simba. Hapa anasema tuseme inshallah ipo siku. Akaja akasema ZUCHU my dear, upo kimya sana why jamani? Nakupigia upokee simu yako why? Akaja akasema pia kwamba anasemaje, nina ndoto ya kukutana na wewe siku moja. Kuna kitu nataka nikwambie. By the way ni mwanamke mwenzake huyo. Akaja akasema nakupenda ZUCHU. Akaja akasema kamependeza, kwamba kamependeza kweli kweli, kasimba jike. Nimesema ni mwanamke mwenzake aliyesema kwamba kuna kitu nataka nije nikwambie, natamani siku moja nikutane na wewe. Nimesema ni mwanamke kwa sababu DIAMOND Platnumz asije akasikia akasema okay, kumbe kuna mtu mwingine kaanza bwana kujitokeza kumfukuzia ZUCHU. Tunajua tena DIAMOND Platnumz anamlinda kweli kweli ZUCHU. Tunakumbuka kipindi kile ambapo DIAMOND Platnumz bwana ameweza kutoa kuanika jamaa ambaye alikuwa anamfukuzia ZUCHU, na Mange Kimambi akaja akasema kwamba ni kiongozi mkubwa sana katika chama cha CCM. Ndio maana DIAMOND Platnumz bwana akaamua kumweka public ili watu wamfahamu. Unaona bwana. Do, tayari kweli kweli. Huyu akaja akasema cute ZUCHU. Huyu akaja akasema amependeza sana mashallah, kwa sababu kwamba ZUCHU yule modo wa Odemba mzuri bwana, ndio anajua haswa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zu, huyu akaja akasema pia kwamba alafu ZUCHU vipi kuhusiana na Doris meneja wako? Okay, watu hapa wamerudisha bwana ile story ya meneja bwana. ZUCHU na meneja wake ndo hivyo wasivi tena hawafanyi kazi kwa pamoja. Kila mmoja yuko na maisha yake. Doris Mziray naona sivi yuko na maisha yake, kashajitoa kuwa meneja wa ZUCHU. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema ZUCHU mimi nakupenda sana mtoto wa kike. Yeye akaja akasema oh really? Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hapa ameandika matusi kweli kweli. Yeye akaja akasema pia kwamba umetendea anasema kwamba umetendea haki sana Bambam, hongera. Okay. Yakaja akasema uzuri wa ZUCHU anajua Diamond anajua kwa DIAMOND Platnumz yuko peke yake, nyie wengine nyamazeni tu kama mlivyo.
Naona bwana. Yakaja akasema kwamba Zuchu huna baya mama la mama, kula maisha. Yakaja akasema Zuchu maupendo jamani, I love you so much. Yakaja akasema kwamba Zuchu njoo Rwanda mapema, tumekumisi sana baby. Yakaja akasema my baby, good morning. Yakaja akasema hani, nakupenda, nakupenda sana Zuchu, yani sauti yako ni nzuri dunia nzima, hakuna anayekufikia. Yakaja akasema kweli hakuna kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema I can't get kwamba I can't get my eyes off from this beautiful lady. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba binafsi naamini kwamba mahusiano kati ya Simba na Zuchu ni fake. Sasa kwamba wewe unajua ni mzuri sana na napenda jinsi ambavyo kwamba napenda jinsi ambavyo unaishi maisha yako. Anasema kwamba lakini achana na Diamond Platnumz kudeti na huyo mwamba ni kupoteza tu muda wako. Siku moja utakuja uharibu amani yako. Anasema kwamba wewe endelea kujitafuta upate mafanikio. Anasema na uishi maisha marefu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba smile lako sasa ni kama moto uliofikia kukolea, unawaka hadi gizani mtoto. Yakaja akasema ingawa wanakuonea wivu na kukupondea, ila Mwenyezi Mungu akubariki sana, una mvuto wa kipekee. Hongera sana Zuchu. Anasema kwamba hongera sana Zuchu. Sauti yako sio ya nchi hii. Akasema kwamba jamani Zuchu, mimi nakupenda basi tu. Yakaja akasema kwamba mwanamuziki wa kike East Africa, siku za usoni yeye ndiye atakuwa namba moja kwa pesa, maana kazi zake ni hot. Okay.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.